Zitakuwa bayana siri.
بسم الإله وبحمده الحمد الأبر. أرجوك يا عدل الإغاثة والظفر، متوسلا بالاسم الأعظم بل بكل اسم أتى لله الله أو خبر، وكذا بأسماء سمت مكنونة في علمه لم يدرها إلا الأبر. يا ربي يا الله يا ذا الجود يا غوثاه يا رحمن عز المستبر، أنت الرحيم بنا فيا ملك أغث بالنصر، يا قدوس دمر من كفر. أنت السلام المؤمن المهيمن والعزيز مغيثنا بحر وبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى Allah، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza ninawahusia nyinyi na juu ya kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika ya mtu mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika huyo ndio mwenye kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, mambo yameharibika katika ulimwengu hivi sasa. Nadhani hivi karibuni mmesikia kuna tukio kubwa sana limetokea katika nchi yetu hii ya Tanzania. Ameuliwa binti mdogo wa miaka 2 albino, na katika uchunguzi aliochunguzwa katika mauaji hayo, wahusika wakuu ni baba yake mzazi, akifuatia baba paroko ambaye ni tuseme ni kama imamu vile, lakini kanisani wenyewe wanamuita baba paroko wa kanisani, na yeye pia anahusika pamoja na mganga wa kienyeji. Kitu gani wanatafuta? Wanatafuta dunia, kwamba wakipata hivyo basi watapata mafanikio katika maisha yao ya ulimwenguni. Ndio tunatoa kisa hichi katika aya Suratul Maida, kisa hichi ambacho kinamhusu Qabil, ambapo Qabil alimuua ndugu yake Habil. Kisa hichi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Maida, min ajli dhalika katabana ala bani Israil, kwa ajili ya tukio hilo la mauaji la kwanza kumuua Qabil, kumuua ndugu yake Habil, tumewaandikia Bani Israil. Na si kwamba wameandikiwa Bani Israil tu, ndugu zangu Waislamu, hiyo hata sisi pia tumo, na hii sio kwa tu kwa hao Bani Israil, ni kwa watu wote, yani kwa binadamu wote. Hiyo imekuja kwa ajili yetu sote sisi ambao watafanya matukio hayo. Annahu man qatala nafsa, kwamba hakika ya yule mtu mwenye kutoa nafsi au mwenye kutoa roho, yule mtu mwenye kutoa roho ya mtu akamuua mtu yule, na mtu yule wala hajaua na wala hakuna haki ya kuuawa, au hajafanya ufisadi wowote, uwe wa robbery au wa kumtoa mtu roho, hajafanya ufisadi wowote yule mtu. Allah Subhanahu anasema fakaannama qatala an-nasa jamia, mwenye kumuua mtu Mmoja au mwenye kutoa roho ya mtu mmoja ni sawa na mtu ambaye ametoa roho za watu wote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman ahyaha, na mtu mwenye kusababisha uhai wa mtu, akamsababishia mtu mpaka akawa yuko hai, basi pia ukatolewa mfano ni kama mtu mwenye kuwapa uhai watu wote. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana tuwe na imani. Watu hivi sasa tunadanganyana, watu wanakwenda kwa waganga wa vienyeji, waganga wa kienyeji wanakudanganya, kalete hiki kalete hiki, na yeye mwenyewe ana shida kama wewe. Huyo anokuagizia kalete kitu hichi, yeye mwenyewe anataraji kwamba ukishampelekea hicho kitu halafu umpe pesa ili anufaike kwa hizo pesa utakazompa. Halafu wewe anakudanganya kwamba ukileta kiungo cha albino utakuwa tajiri. Hakuna utajiri, ndugu zangu Waislamu. Kila mmoja alishaandika amali yake tokea bado mtoto, kila mmoja ameshaandika riziki yake, kila utakachokipata wewe hujua umeshaandika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hotuba yake ya mwisho alitoa maneno haya matatu akituambia, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yaumikum hadha. Anasema hakika ya damu zenu na mali zenu na utu wenu ama heshima zenu, anasema ni haramu kama ilivyokuwa haramu siku hii ya leo. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, tuzilinde damu zetu, tulinde mali zetu, tulinde utu wetu, vyeo vyetu, heshima zetu, tuzilinde ndugu zangu Waislamu, kwa sababu tusipozilinda tutakuwa tunafanya ufisadi ndugu zangu Waislamu. Ndani ya Uislamu kuna mambo matano ni wajibu kwa Muislamu kuyahifadhi. Tunaambiwa ndani ya Uislamu kuna mambo matano ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuyahifadhi. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hifdhu din, kuihifadhi dini yako ama kuilinda dini yako. Jitahidi kadiri utakavyofanya katika maisha yako, mambo yako yote na mihangaiko yako yote fanya kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila utakachokifanya kifanye kwa dini yako. Katika mizunguko yako yote ya kimaisha, kila utakachokifanya kifanye kwa ajili ya dini yako. Ukifanya hivyo, basi utaepukana na mambo mingi sana ya kidunia, mambo mingi yatakayo kudanganya. Jambo la pili, wa hifdhun nafsi, na kuhifadhi nafsi, kuilinda nafsi. Nafsi yako, nafsi unatakana uilinde, watu wasiuane, watu wasidhuriane. Halikadhalika pia kulinda nafsi, uilinde nafsi yako wewe, kwa sababu tunaambiwa inna nafsa la ammaratun bisui. Ilinde nafsi yako, jitahidi sana uilinde nafsi yako, ichunge sana nafsi yako. Jambo la tatu tumeambiwa wahifdhul mali, na kuhifadhi mali. Tujitahidini tuhifadhi mali, tulinde mali zetu. Kadiri unavyochuma basi weka, ndugu zangu Muislamu, kadiri unavyochuma weka. Kuna leo na kesho, kama sio wewe watoto wako. Wahifdhul irdhi, na kulinda heshima yako ama utu wako. Jitahidini sana, kila mtu alinde heshima yako, ulinde heshima yake. Yani ujitahidi heshima yako uilinde, ulinde utu wako, usijitoe utu kwa ajili ya kitu. Unaweza ukatoa utu wako kwa ajili ya kitu, ukaharibu heshima yako kwa ajili ya kupata kitu. Tujitahidini tulinde heshima zetu, ndugu zangu Waislamu. Jambo la tano tunaambiwa wahifdhul aqli, na kulinda akili, kuhifadhi akili. Tusiziharibu akili zetu ndugu zangu Waislamu kwa kuvuta sigara. Sigara pia inaharibu akili, japokuwa watu wanajiona ni wazima wale.
Tujitahidini sana kulinda akili zetu kwa kutumia vilevi aina mbalimbali, pombe, bangi, mirungi, ugoro, kuberi, pariki. Tuzilindeni akili zetu. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, tujikinge na mambo haya, kwa sababu ukijilinda na mambo haya nadhani hayatotokea mauaji hata siku moja. Mambo haya matano haya: hifdhu din, kujikinga na dini, kuilinda dini; wa hifdhu nafsi, kuilinda nafsi; wa hifdhu mali, na kuilinda mali; wa hifdhu al-irdh, na kulinda cheo chako, heshima yako, utu wako; wa hifdhu al-aqli, na kulinda akili yako. Akili ukiilinda basi hutofanya mambo ya ovyo ovyo kama haya ya kumdhuru mtu, ya kuua watu, hutoyafanya ukijilinda na mambo haya matano, ndugu zangu Waislamu. Na Allah ametuambia wala taqtulu anfusakum, msijiue wenyewe, msijiue wenyewe, tumeambiwa. Sasa tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, tusijidhuru kabisa, tujitahidini sana tusijidhuru, tusiue. Kuua kuna njia nyingi sana ndugu zangu Waislamu. Hata kati yetu humu huenda ikawa tumeua lakini hatujui, kwa sababu mtu eti unafuata ushauri unaambiwa eti tumia kinga. Wewe unajua maana ya kutumia kinga? Ukitumia kinga pale unaua. Ndugu zangu Waislamu, soma dini yako. Ukishasoma dini yako utajua kinga ni ipi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma yazalu al-abdi fi fushatin min din ma lam yusib daman haraman. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma yazalu al-abdi fi fushatin, atoacha mtu kuwa katika hali njema. Ma yazalu al-abdi fi fushatin, atoacha mtu kuwa katika hali njema. Ma lam yusib daman haraman, ambaye mtu ambaye akiwa hajaua, yule mtu ambaye hajatoa roho ya mtu, hajaua, basi yule mtu anakuwa katika hali iliyokuwa njema, anakuwa mtu mwenye amani kabisa. Lakini ndugu zangu Waislamu, tuchukulie mfano wewe ukiwa dereva, ukiwa umemsababishia mtu ajali, nafsi yako inakuwaje wewe? Inakuwa nafsi yako ina wasiwasi wasiwasi. Sasa tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, tujiepushe na mambo yatakayosababisha kuua mtu mwingine au kumdhuru mtu mwingine. Haya ni mambo ambayo hayafai ndugu zangu Waislamu. Watu tumefikia mpaka kuua watoto wadogo ili upate nini? Nini utakachokipata? Yeye mganga mwenyewe anaokudanganya ana shida aina mbalimbali ndugu zangu Waislamu. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu kuisaidia serikali yetu ya Tanzania. Tukemee haya maovu yanayotokea ya mauaji. Unakwenda kukiua kitoto kidogo kile akijui chochote maskini, mnakwenda kukidhuru, kisa utapata mali. Mali gani? Mali gani walioipata zaidi ya kuishia jela? Hamna walichokipata zaidi ya kuishia jela, na Allah subhanahu wa ta'ala anawasubiri yaumul qiyama.